Haba na Haba, taifa linazungumza pale serikali inapokaa na mwananchi pamoja. Haba na Haba, taifa linazungumza na kujadili malalamiko ya jamii.
Kuna kamwimbo kazuri tu ka Kiingereza.
Butterfly, butterfly, open now with fly, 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 come to the star.
Yes.
Zamani mlikuwa mnaimbaje?
Kujua kusoma naona furaha, hoho hehe, naimba vemaro. Kujua kusoma naona furaha, hoho hehe, naimba vemaro.
Huyu ni babu mwenye umri wa miaka 78 na mjukuu wake mwenye umri wa miaka 8. Tofauti ya umri wao ni miaka 70. Na makala hii ya Haba na Haba leo tunaangalia mabadiliko ya maisha ya mtoto wa Kitanzania katika kipindi hicho cha miaka 70, tukijiegemeza zaidi katika usalama wake. Kukuletea haya mimi ni Mary Richard, niko hapa na mwenzangu Yusuf Mazimu, na hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Makala ni Haba na Haba inayojikita katika dhana utawala bora nchini Tanzania kwa kuileta mifano halisi ya maisha, changamoto na mafanikio.
Kwa mchango wako kuhusu hoja ya wiki hii, tuma ujumbe wako kupitia 0785236938 na kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook kupitia BBC Haba na Haba na akaunti yetu ya Twitter kwa anwani ya BBC_HabaNahaba. Huko tumekuuliza, jamii inawajibika vya kutosha kumlinda mtoto?
Na mwananchi kujadili hoja huku viongozi.
Wiki hii shirika la kuhudumia watoto duniani UNICEF limetimiza miaka 70 tangu kuanzishwa kwake. Miaka 70 ni hatua, mabadiliko yanakuwa mengi katika maisha.
Ni kweli Mary, maisha ya mtoto miaka 70 iliyopita na mtoto wa leo yanaweza kuwa na utofauti mkubwa. Lakini kabla ya kuingia kwa undani kabisa kwenye hoja yetu ya leo, mwandishi wetu hapa Idi Juma anamleta mzee wa miaka 78 na mtoto wa miaka 8 kuonyesha utofauti wa maisha yao na mabadiliko ambayo yamejitokeza kwa ujumla katika kipindi cha miaka 70.
Pamoja. Mwanza.
Msikilizaji, nipo katika mtaa wa Mahinakati, mtaa ambao unakuwa kwa kasi kutokana na ujenzi unaoendelea katika mtaa huu, aidha biashara mbalimbali zinazofanyika kama vile bodaboda. Nimefika hapa kuwakutanisha mzee Pole Mabahi, yeye ana umri wa miaka 78, pamoja na mtoto Feti Gati ambaye ana umri wa miaka 8. Tunatazama ilikuwaje miaka 70 iliyopita babu alipokuwa na umri kama wa Feti, na haya ni mazungumzo baina yao.
Hizi nyumba zilikuwa zipo, ilikuwa ni mashamba tu kuteremka mpaka kule chini.
Kama kulikuwa kuna mashamba tu, mlikuwa mnaendaje shule?
Kulikuwa kuna kanjia ka uchochoro, huku michongoma, huku michongoma, watu wanapita kwenda kwa mguu na kurudi kwa mguu. Busweru kule ni maili 6 mpaka Busweru kwenda na kurudi. Sasa sio maili 12. Unaweza ukahimili mwanangu kila siku kila siku. Nilikuwa natoka nyumbani saa 12, saa 1:30 natua shuleni.
Shule ulikuwa unaenda na nani?
Sista wangu mtoto wa baba mkubwa ndio kwa tunasoma naye Busweru.
Mlikuwa mwogopi kuvuka machaka?
Shule bwana, utaogopaje bwana? Si unataka elimu, utaogopaje? Usalama ulikuwepo, ingawaje yalikuwa ni mashamba tu, mguu yani magoro tohoreshi mezara wa magoro yali jitewe pikipiki kwa kuna pikipiki kabisa. Halafu shuleni kuna uji, uji haupo.
Nyie hamkuwa na uji? Kulikuwa na nini?
Chakula chetu zamani, mimi wakati nasoma nilikuwa nachukua kiporo kilichopikwa na mama au na bibi, chakako shule shishe shiporo kinafungwa kwenye kitambaa na beba mpaka kule nakosomea. Wakati wa breki, yani mapumziko, nachukua kama kuna rafiki yangu, jamani, tukae mara fulani tule bwana. Wewe kwa sasa hivi unakwenda na chakula.
Sisi tunakunywa uji shuleni.
Sasa hivi mtoto wangu chukua hela hii hapa. Enzi zile hakuna cha hela.
Pamoja na hayo, nimezungumza na bibi, naye anaishi katika huu mtaa, Bi Sefroza Ndole. Yeye ananiambia kuhusu usalama wa mtoto alipokuwa na umri wa miaka 7.
Zamani wa miaka 7 hawezi akatoka toka, atakuwa nyumbani tu, atakuwa analindwa nyumbani. Lakini watoto wa sasa hivi utawakuta wanazagaa tu mitaani, akawa kibaka kwa namna nyingine, akawa mwizi, akawa mdokozi. Sasa hivi kwa kweli maadili yameporomoka kufuatana na utandawazi uliopo. Mtoto wa zamani tulikuwa tunachapwa, hakuna namna yoyote, kuna tena cha kusema hivi mtoto ana haki.
Nyinyi shuleni siku hizi mnaimbaje?
Butterfly, butterfly, open now with fly, fly, fly,
Ni mwandishi wetu Idi Juma huyo kutoka Mwanza aliyewakutanisha mzee wa miaka 78 na mjukuu wake wa miaka 8, lakini vile vile bibi mwingine huyo wa enzi hizo. Mzee huyo amerejea maisha yake ya wakati huo akiwa na miaka 8, sawa na umri wa mtoto ambaye umemsikia pia.
Tofauti ya mazingira na maisha ya kawaida imejionyesha katika mazungumzo ya mzee huyo na mtoto, lakini hapa tunaye Halima Kasim anazungumza na ofisa kutoka UNICEF. Jambo kubwa kabisa ni kuhusu mtoto.
Sawa, na washukuruni sana Yusuf na Mary, na niko na Mbelwa Gabagambi, yeye ni mtaalamu wa masuala ya ulinzi na usalama wa watoto kutoka UNICEF. Mbelwa, hongereni sana kwanza, mmefikisha miaka 70 UNICEF.
Asante sana.
Nini mnatuambia miaka 70 sasa?
Miaka 70 imekuwa ni miaka, of course, tunafurahi sana kuona kwamba tumefikisha miaka 70 kwa sababu UNICEF ilianza mwaka 1946. Kwa hiyo kuona tumeweza kuwepo mpaka sasa, kuweza kufanya kazi nyingi na hasa hapa kwa Tanzania, na mabadiliko yameonekana, mabadiliko makubwa katika hali za watoto ambao kwetu sisi ndio walengwa au wadau wetu wakubwa katika kuhakikisha kwamba wanalindwa vizuri, hawanyanyaswi na kufanyiwa vitendo vya ukatili. Na mifumo mbalimbali imeundwa na serikali kwa kushirikiana na UNICEF katika kipindi chote hiki kuhakikisha kwamba tunaboresha maisha ya watoto na kufanya Tanzania kuwa mahali salama kwa watoto.
Umetaja kuboresha, ni yapi hasa ambayo mnaona kwamba haya kweli tumeboresha na tumeridhika kwa maboresho yake juu ya watoto hasa?
Niseme tu kwamba labda katika upande wa kwa mfano swala zima la masuala ya ulinzi na usalama wa mtoto, tumeona Tanzania kwanza ikiwa nchi ya moja kati ya nchi nne tuseme za mfano kwa jinsi ambavyo zimejipanga, imejipanga katika kuhakikisha watoto Tanzania wanalindwa na hawafanyi vitendo vya ukatili. Ifahamike kwamba mwaka 2009 Tanzania ilianza kufanya utafiti mkubwa wa kuangalia kiwango cha manyanyaso ya watoto hapa nchini. Matokeo ya utafiti huo yaliweza kutolewa rasmi mwaka 2011 yakionyesha kwamba kuna kiwango kikubwa sana cha ukatili wa watoto. Kwa mfano, mtoto mmoja kati ya watoto 7 wa kiume wanafanyiwa ukatili wa kingono, na wastani wa almost watoto 3 kati ya 10 wa kike wakiwa wamefanyiwa ukatili huo wa kingono.
Ni mambo gani juu ya watoto mnaona hayaendi sawa mpaka sasa?
Mambo bado ni mengi, kwa sababu swala zima la kupambana na ukatili na unyanyasaji wa watoto sio swala kwanza la mtu mmoja, sio swala la sekta moja, sio swala la taasisi moja, ni swala la kila mtu. Tanzania imeunda sheria ya mtoto mwaka 2009, sheria namba 21, ambayo katika sheria hiyo pia inaelekeza kwamba mtu yeyote ukisikia au ukihisi mtoto yuko katika hatari ya kufanyiwa vitendo vya unyanyasaji, unawajibika kutoa taarifa.
Maisha ya mtoto wa Tanzania yamebadilika kiasi gani?
Ninaweza kusema kwamba kama unavyojua kwamba katika miaka ya 70 siko tu kwa ajili ya UNICEF, lakini kama nchi yetu kwa ujumla kumekuwa na maendeleo makubwa sana katika nyanja zote. Kumekuwa na ongezeko la kaya kupata maji kwa karibu zaidi kuliko ilivyokuwa nyuma miaka 70 iliyopita. Yote haya naamini sisi kama UNICEF tunapokaa na kutafakari, tunaona serikali, wadau mbalimbali wamefanya kazi kubwa kwa kweli kuhakikisha wanachangia kwenye kuboresha maisha ya Watanzania na Watanzania watoto wakiwa karibu nusu ya Watanzania. Kwa hiyo tunapozungumzia kuboreka kwa maisha ya Watanzania tunamaanisha kuboreka kwa maisha ya watoto pia.
Ni mazungumzo ya Halima Kasim na ofisa huyo kutoka UNICEF, lakini wasiwasi mkubwa anaoonyesha ni kuhusu ulinzi na usalama wa mtoto wa sasa hivi kama moja ya haki zake za msingi.
Yusuf, zipo sera nyingi, sheria, mipango na maazimio yenye lengo la kuimarisha ulinzi, matunzo na haki za mtoto, ikiwemo ya kuishi, elimu, afya na haki ya kulindwa na wazazi wake, walezi, jamii au serikali. Hoja hapa, wazazi, walezi au serikali na jamii kwa ujumla inawajibika vya kutosha kumlinda mtoto? Mwenzangu Yusuf Mazimu ametuandalia taarifa hii ifuatayo.
Ni ngumu kumzuia mtoto kucheza, hasa anapokutana na wenzake. Michezo na nyimbo kama hizi ni furaha kubwa kwao. Hawa ni watoto wa umri kati ya miaka 6 mpaka 11 katika moja ya kijiji huko Kilosa, Morogoro, kijiji cha Ilonga.
Nimewakuta katika maeneo ya mtoni wakicheza, kuimba, kurukaruka kwa furaha. Lakini eneo hili ni hatarishi kwa usalama wao. Mto una maji mengi kwa vimo na umri wao. Kando ya mto kuna vichaka vyenye majani marefu na pia mita chache kuna barabara kubwa inayoelekea makao makuu ya wilaya. Nikiwa na mwenyeji wangu Juma Gole na wadadisi watoto hawa mambo mbalimbali, huku nikitumia muda huo kusoma mazingira na usalama wao.
Wewe?
La kwanza.
Moja jumlisha moja ngapi?
Eh?
Moja jumlisha moja.
9.
Naangalia kwa muda na naamua kuondoka eneo hili nikiwa na mwenyeji wangu kwenda kuwatafuta baadhi ya wazazi sio mbali sana na kutoka hapa, mwendo kama wa dakika 9 hivi kuwafikia. Mmoja wa wazazi namkuta hapa katika banda la kuonyeshea mpira katika TV. Naamua kumuuliza anajua mtoto wake alipo kwa sasa.
Muda mwingi yeye anashinda nyumbani.
Una uhakika kwamba yuko nyumbani tu wakati wote?
Najua hilo kwamba yuko nyumbani tu.
Na ulinzi wake kwa ujumla kwa siku?
Ulinzi ni upo vizuri kwa sababu ni 100% kwamba yeye anakaa na mama yake. Najua kabisa kwamba ashinda nyumbani, najua kabisa hawezi kwenda kokote. Na akitoka lazima amwambie mama yake, labda anaenda kwa babake mkubwa na kurudi nyumbani, au anaenda tuition lazima aage nyumbani.
Kwenda nyumbani kwa mzazi mwingine sio mbali kutoka katika banda hili, na kwa bahati namkuta na mtoto wake akiwa amerejea kutoka mtoni.
Haya, nenda nayo. Msipi huu hapo utafungia kaptura yako.
Na swali langu kwake, kwa nini anawaacha watoto wakiwa katika mazingira yale kule mtoni?
Sasa si anaenda kuchota maji, nimechoka, naenda kuchota maji. Maji kwa kidumu iko hawezi akaenda kuchota. Sasa hivi usafi wa mazingira, nimechota Yusufu ndoo ngapi toka asubuhi hapa. Nimechota maji mengi ujue.
Lakini nazungumzia
Nimefua nguo, nimefanya nini? Kama mbona mtoni karibu hapa. Hiyo ni Mungu mwenyewe anawalinda.
Mungu anawalinda. Wewe mzazi?
Hata mimi na nani ndio maana nikamtuma huyu mtoto amfuate. Huyu mimi si nimekutuma wewe.
Usalama Mungu anamlinda.
Yaani ile ndio nalo lile inabidi tungelimwaga.
Mwenyekiti wa kijiji cha Ilonga Matola Pascali anasema wamezuia matumizi ya mto huo kwa usalama.
Sheria yetu ya Jamhuri ya Muungano inakataza ili kwa ajili ya kutunza mto na maji yasichafuke, kwa sababu maji yana matumizi mengine majumbani.
Lakini nimekuta watoto wanateka maji, wanaoga na kadhalika. Usalama wao ukoje kwa mfano?
Kwa kweli watoto kama umewakuta ni bahati mbaya, lakini tunazuia watu wote ili wachote maji waende kuogea majumbani.
Ni taarifa ya mwenzangu Yusuf Mazimu. Katika taarifa hii tunaona mazingira ya baadhi ya wazazi kuonekana kutowajibika ipasavyo kusaidia ulinzi kwa mtoto.
Na kutokana na hilo, Mary, baadhi ya watoto hulazimika kukimbia majumbani ama mashuleni kutafuta mikono salama kwa ajili ya usalama wao.
Nilivyolazimisha kukeketwa nikakimbia, nilivyokimbia nikaenda nikakaa katika shule jirani hapo.
Utasikia taarifa hiyo hivi punde tu. Tunakukumbusha msikilizaji, leo tunaangalia mabadiliko ya maisha ya mtoto katika kipindi cha miaka 70, tukijiegemeza zaidi katika usalama wake. Kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii huko tumekuuliza, jamii inawajibika vya kutosha kumlinda mtoto? Halima Kasim anakusomea ujumbe wako.
Basi tuanze na ujumbe kutoka kwa Tirampeba Simon, yeye anatokea nchini Tanzania. Anasema jamii inawajibika tena sana, sema wachache ndio hawawajibiki. Alphonse Machira kutoka Mwanza, jamii ya sasa haiwajibiki vyema, inawapotosha watoto, sio kama zamani, ndivyo asemavyo. Odase Tryphon wa Kigoma, yeye anasema jamii haijafanikiwa kumlinda mtoto, kwani ukipita mtaani watoto wengi wanaozagaa na kufanya shughuli za biashara hatarishi. Migele Kambayeko wa Mwanza, yeye anatupa ujumbe kwa kusema jamii bado haina utamaduni wa kumlinda mtoto, ndio maana watoto wamekuwa wakifanyiwa vitendo viovu. Lakini ujumbe wa mwisho unatoka kwa Mbaga Karim kutoka jijini Dar es Salaam nchini Tanzania, yeye akitupa ujumbe kwa kusema jamii kwa kiasi fulani inawajibika katika kumlinda mtoto kutokana na elimu inayoendelea kutolewa kwa jamii nzima kuwa mtoto sio wa mmoja bali mtoto ni wa jamii nzima.
Ni Halima Kasim na ujumbe wako msikilizaji.
Kwa mujibu wa takwimu mbalimbali, vitendo vya unyanyasaji dhidi ya mtoto vimeongezeka nchini Tanzania na kutishia usalama wake na maisha yake ya baadaye. Humphrey Mgonja ametembelea nyumba salama iliyopo mkoani Mara inayopokea watoto wanaokimbia majumbani kwao kukwepa vitendo vinavyohatarisha usalama wao ikiwemo ukeketaji.
Ni msimu wa likizo katika shule mbalimbali. Ni furaha kwa wanafunzi na wazazi na hata walezi kuishi pamoja na familia zao. Lakini kwa baadhi ya wanafunzi raha hii hugeuka karaha, usalama wao ukitanzini.
Mwezi wa 12 ambao wasichana wengi wametoka mashuleni wanahitaji wakeketwa, watakimbilia wapi? Na mimi najua kwamba nikikeketwa nitahisi maumivu makali sana.
Wapo baadhi ya watoto uvumilivu uliwashinda, walikimbia shule ili kujinusuru na janga la kukeketwa.
Nilivyolazimisha kukeketwa nikakimbia. Nilivyokimbia nikaenda nikakaa katika shule jirani hapo. Baadaye nikawa nakumbuka shuleni watu walikuwa wanakuja wanasema hivi ukeketaji ni mbaya, unaweza ukavuja damu nyingi na ukafa.
Mwaka unaogawanyika kwa mbili kwa mkoa wa Mara ni mwaka madhubuti kwa shughuli za ukeketaji.
Ukeketaji huu hufanyika hasa katika mwezi wa 12 na katika ile miaka inayogawanyika kwa mbili, kwa sababu wanaona huo ni mwaka wa baraka.
Jamii imeamua kuziokoa furaha za watoto zinazoangamia. Kwa watoto waliokimbia kukeketwa kuhifadhiwa kwenye jengo maalum lililopewa jina la Nyumba Salama. Robi Samueli ni mratibu wa jengo hili.
Lengo kuu la kuanzisha nyumba hii ilikuwa ni kuwasaidia wasichana wale ambao wanakimbia ukeketaji kupata hifadhi ya muda kipindi kile cha ukeketaji.
Natumia njia gani kuwachukua watoto hawa kuja hapa?
Tulianza kwa kutoa elimu katika jamii katika kata 5.
Baada ya watoto waliokimbia kukeketwa kufika katika eneo hili hupewa mafunzo ya ushonaji.
Unachoshona ni nini?
Blauzi ya mtoto.
Ushonaji huo sasa hivi unaweza kabisa?
Ndiyo, naweza.
Robi Samueli anasema mbinu ya kuwakusanya watoto pamoja hasa katika kipindi hiki yamesaidia sana kuimarisha usalama wa watoto.
Zoezi hili ni moja ya njia ambazo zinatumika kupambana na kutokomeza ukeketaji. Ni vizuri tuwe na nyumba ambapo tutakuwa tunawaona wakiwa salama, vile vile wakiendelea kupata mafunzo mbalimbali katika kipindi hicho.
Haya ndio maisha watoto wanaopaswa kuishi. Hilo ndilo swali linalosalia.
Ni mwandishi wetu Humphrey Mgonja aliyekuwa mkoani Mara. Ukitafakari vizuri, taarifa hii inaleta uwajibikaji wa jamii wanaoamua kupokea watoto hao kwa ajili ya usalama wao na kuendeleza pia na mambo mbalimbali.
Ni kweli kabisa Yusuf, lakini wapo pia baadhi ya wazazi wanaowajibika kuhakikisha ulinzi na usalama wa watoto wao unakuwepo. Mwandishi wetu Vivian Piuza kutoka Tabora anazungumza na mama mmoja huyu hapa ambaye hulazimika kumkagua mtoto wake kila wakati awapo nyumbani.
Nimefika nyumbani kwa Hamida Juma katika kijiji cha Tumbi mkoani Tabora. Nimemkuta anaandaa maji kwa ajili ya kumnawisha mwanaye ili aweze kwenda shuleni.
Asubuhi anapoenda shule nahakikisha muda wa kurudi kunywa chai anakuja kunywa chai, na namwangalia kwamba mtoto wangu yupo katika hali ya usalama, atarudi tena shuleni. Anaporudi mchana ametoka shuleni, pia namkagua tena kwamba yupo salama, nagundua yupo salama. Namuuliza kwamba vipi mama, shuleni mmesoma vizuri? Hakuna shida yoyote iliyokupata? Hakuna. Anaporudi tuition saa 12 nahakikisha anakuwepo katika mazingira ya nyumbani.
Katika malezi yako unazungumza kuhusu mambo haya na mtoto wako?
Kwa kweli nazungumza naye sana.
Unaona ni sahihi kuyazungumzia haya?
Yaani ni sahihi kabisa kwa ulimwengu tulionao sahizi, ni sahihi kabisa kukaa na watoto wetu mara zote usiku na mchana, kukaa kuongea nao kuhusu kuwaelimisha ulimwengu unavyoendelea hivi sasa.
Mara baada ya Hamida kumaliza kumwandaa mwanaye na kuagana naye huku akimtaka kuwa makini njiani, nami naungana na mwanaye akiwa anaelekea shuleni. Tukiwa tunaelekea wote shuleni, napata nafasi ya kuzungumza naye. Unaweza kumtambua mtu anayetaka kukufanyia vitendo kama hivyo?
Ndio.
Utamtambuaje?
Anaanza kukufuatilia.
Na akianza kukufuatilia sasa wewe unafanyaje?
Unamkatalia afu unaenda kuambia wazazi wako.
Kengele hiyo inaashiria nipo maeneo ya shuleni, nami napiga hatua mbili hadi ofisini kwa mwalimu Mwasi Msilamba.
Sisi tunawakusanya pamoja wanafunzi wote, tunaanza kuwaelimisha kila baada wanapokwenda nyumbani asubuhi, kabla kuingia darasani, wanaelekezwa pale, wanaonywa.
Ni watoto wa umri gani mnaowalenga hasa kuzungumza nao?
Kuanzia darasa la 3 mpaka la 7.
Taarifa mwandishi wetu Vivian Piuza kutoka Tabora.
Kwa ujumla tumesikia kuhusu wasiwasi wa usalama wa mtoto kwa miaka ya sasa tofauti na miaka 70 iliyopita, lakini tumesikia uwajibikaji wa jamii pamoja na wazazi. Lakini serikali wajibu wake ni nini hasa? Sara Mkongwa amezungumza na maafisa waandamizi kutoka wizara inayoshughulika na masuala ya maendeleo ya jamii, Margaret Musai, kaimu mkurugenzi wa watoto, lakini pia Daras Damas, afisa mwandamizi kutoka wizara hiyo. Na hapa anaanza Damas kueleza kuhusu wajibu wa serikali.
Kimsingi serikali ndio na wajibu kwanza kabisa kuhakikisha kwamba watu wake wanakuwa salama, wakiwemo watoto. Kwanza tunayo sera ya maendeleo ya mtoto, lakini pia tunayo sheria namba 21 ya mwaka 2009. Kwa hiyo kupitia kwanza hiyo tayari serikali imeshatimiza wajibu kwamba kuna sheria na kuna sera, lakini pia kuna kanuni ambazo zinarahisisha utekelezaji wa sheria ya mtoto.
Kwa kiasi gani sasa mnatekeleza wajibu huu?
Kimsingi kwa kweli tunaweza kusema kwamba kwa sasa imekuwa ni changamoto hivi karibuni, na baada ya serikali kujikita kabisa na kuamua kuanzisha mifumo ya ulinzi na usalama wa mtoto, tumeanza kupata taarifa kutoka halmashauri mbalimbali.
Nije kwako mkurugenzi, kwa nini mtoto wa leo labda anaonekana hayuko salama?
Malezi ya zamani yalikuwa malezi jumuishi, kwa maana kwamba mtoto wangu ni mtoto wa jirani, ni mtoto wa dada yangu, ni mtoto wa kaka yangu. Lakini sasa hivi hicho kitu hakipo tena, na kila mzazi anakinga mtoto wake. Mkoa wa Mara sasa hivi watoto wamekimbia juzi, watoto karibu 200 wanaokimbia kukeketwa. Kwa nini wazazi tunafikia huko? Tunategemea nini? Hawa watoto wanaenda kuishia mitaani.
Sasa nyinyi kama wizara mnafanya nini angalau kwa wahusika wote wanaofanya malezi ya mtoto waweze kuonekana?
Wizara yetu inahusika sana na masuala ya malezi ya mtoto, inahusika sana na maendeleo ya kina mama. Kwa hiyo katika kumlinda mtoto, serikali imeandaa mpango kazi ambao unaitwa mpango kazi wa taifa wa kuzuia ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Utazinduliwa hapa Dar es Salaam. Muhimu ni kuutekeleza.
Kurudisha nyuma kidogo. Sasa nini kinashindikana kumfanya mtoto wa leo kuwa salama maradufu labda kuliko yule mtoto wa miaka 70 leo?
Sidhani kama tumeshindwa, bado hatujashindwa. Ni kwamba tuamue kubadilika na tuanze na sisi watu wazima. Mtoto wako ni mtoto wa mwenzio na mtoto wa mwenzio ni mtoto wako. Kama serikali hatuwezi kukata tamaa na kama wazazi hatuwezi kukata tamaa.
Ni mazungumzo ya mwenzetu Sara Mkongwa na maafisa hao kutoka wizara inayoshughulikia masuala ya maendeleo ya jamii. Pamoja na maelezo hayo, Mbelwa Gabagambi, afisa kutoka UNICEF, anarejea tena hivi sasa kwa kuwa wao UNICEF wametimiza miaka 70 wiki hii tangu kuanzishwa kwao. Kwa uzoefu wao kwa muda wa kipindi cha miaka hiyo 70 unatufanya tuwaulize nini kinaweza kufanywa kuboresha ulinzi na usalama wa mtoto katika kipindi cha miaka 70 ijayo.
Kama nilivyosema awali, tunatamani kuona watoto wote wakifurahia usalama katika nchi yao, kuhakikisha kwamba zile huduma zote za msingi ambazo watoto wanastahili wanazipata, tena zikiwa za kiwango kinachostahili, lakini pia kwa wakati ambao ni mwafaka.
Lakini yote yatimie, ni jukumu la nani kutimiza haya yote?
Ni jukumu la kila mmoja. Kwa hiyo wadau wote tunahitaji kushiriki na kushirikiana pamoja katika kuhakikisha kwamba Tanzania panakuwa ni mahali salama kwa watoto.
Kwa maelezo hayo tumehitimisha makala ya leo ya Haba na Haba. Msikilizaji, makala hii ilijikita kuangalia usalama wa mtoto. Kwa niaba ya timu nzima ya Haba na Haba, msimamizi wa makala hii ni Michael Baruti, wadhamini ni idara ya kimataifa ya maendeleo ya nchini Uingereza. Nilikuwa na mwenzangu Yusuf Mazimu, mimi ni Mary Richard. Asante kwa kuwa nasi, kwa heri kutoka hapa.
Haba na Haba, taifa linazungumza. Haba na Haba, taifa linazungumza. Sisi tunayaona mengi yanayozunguka jamii, changamoto, mafanikio. Jukumu letu kuleta viongozi pamoja na mwananchi kujadili hoja. Huku viongozi wenye dhamana wakipata nafasi na